Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sababu hii corona sio ya mtu mmoja wala sio madaktari peke yao. Corona ni ya nchi nzima. Na lazima na sisi kama viongozi tuendelee kuwatangazia watu kuhusu corona na tuendelee kuhamasisha watu. Naomba viongozi wote wa mkoa wa Mara, wanachama cha Mapinduzi, viongozi wa CCM waendelee kuhamasisha mambo ya corona ili watu wajue corona inaua na ni ugonjwa mbaya na inatakiwa nini, watu wanawe sana na watu wakao mbali, usikae karibu na mwenzako anapopiga chafya na msibali kugusana. Walioruhusiwa kugusana ni mke na mume, na hata mke wako naye akiingia ndani mwambie kabla hajaingia nawe. Hata mwanamume unatakiwa unawe bas. Lakini corona ni ugonjwa mbaya, watu wasigusane. Anapopiga chafya anatakiwa afanye hivi, si afanye hivi hivi, inapita humu, ni hivi. Corona unapopiga chafya unafanya hivi. Kukohoa nayo usikubali kukohoe, watu uzibe uvyo. Kwa hiyo corona ni ugonjwa mbaya, lakini nimeamua kutoa hizo deto kwa sababu tunasaidia hospitali yetu na tunasaidia magereza yetu ili watu wanaponawa wapate dawa ya kunawa nayo pale. Lakini Mungu, tuendelee kusali. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kuepusha hii ugonjwa wa corona. Binadamu yoyote hawezi. Madaktari wamejitahidi, lakini unaona bado wanaendelea kujitahidi. Lakini tuweke Mungu mbele. Tumuombe Mungu katika nchi yetu ya Tanzania. Tuombe Mungu aponye watu wetu. Tuombe Mungu aponye watu waliopata corona. Tuombe Mungu asaidie nchi ya Tanzania. Na tuombe Mungu asaidie mkoa wetu wa Mara na wilaya zake zote. Na tuombe Mungu asaidie hospitali zetu wanapoendelea kujikinga na corona, mgonjwa asipatikane. Kwa sababu Mungu wa mbinguni ndiye anaweza. Lakini hatuwezi kumsahau rais wetu anavyoendelea kuhamasisha watu kuhusu corona, na yeye tumuombee anapoongoza nchi, Mungu ampe afya njema rais wetu. Kwa sababu rais naye Mungu akimpa afya njema na sisi tunapata nguvu. Hata wananchi wanaona kwamba rais wetu ana afya njema na Mungu aendelee kumlinda. Na yeye tumuombe Mungu muda wote tunapoomba Mungu aendelee kumlinda rais wetu na Mungu ampe afya njema, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ndio bado nchi ambayo tunafanya biashara, tumeruhusiwa tunafanya biashara tunavyotaka na watu wanaendelea kujishughulisha. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu kwa kutuwezesha tuendelee kujishughulisha na tuendelee kufanya biashara. Nchi zingine mnaona, lakini tunaomba Mungu wa mbinguni aendelee kututia nguvu na Mungu aendelee kutusimamia na ugonjwa wa corona mbaya ipotee kwa jina la Yesu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.